Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko amewataka wananchi kuchangamkia fursa mbalimbali za kiuchumi zitolewazo katika maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi, lengo nikutaka waondokane na umaskini kwa kujiajiri wenyewe. Mrindoko ameyasema hayo katika ufunguzi wa maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi ambapo amewataka wananchi kutumia vizuri fursa zitolewazo katika sekta mbalimbali ikiwemo madini, kilimo na ufugaji.
Kwa hiyo niwaombe Wanakatavi muendelee kuja hapa. Tunataka kupata mamilionea na mabilionea pia kutoka mkoa wa Katavi, na ndio maana tunafanya fursa zote hizi. Naomba mzitumie vizuri kujielimisha kuhusu kilimo, mifugo, ufugaji wa nyuki, ufugaji wa samaki, madini, ujasiriamali, viwanda, biashara na kadhalika. Kilimo kikubwa, kwa mfano tuna mabanda pale yanayoonyesha kilimo cha tumbaku, kilimo cha pamba na kilimo cha mazao mchanganyiko. Niwaombe sana, endeleeni kufika hapa kwa wingi ili muweze kupata manufaa na mjifunze, ili mkitoka hapa muende mkafanye vizuri zaidi.
Kwa upande wao, watoa huduma katika sekta mbalimbali wameeleza fursa zilizopo katika mkoa wa Katavi ikiwemo uwekezaji katika sekta ya madini.
Tunawakaribisha wawekezaji wa ndani na wawekezaji wa nje kuchangamkia fursa ya uwekezaji katika sekta ya madini kutokana na uwepo wa madini tofauti tofauti na yenye thamani katika mkoa wa Katavi. Hususan mkoa wa Katavi una madini ya dhahabu, kopa, madini ya silver pamoja na madini ya chuma. Kwa mujibu wa tafiti ambazo zimefanyika, inaonyesha mkoa wa Katavi bado una fursa nyingi sana za uwekezaji. Zaidi ya asilimia 70 bado eneo halijachukuliwa.
Lakini tunamshauri mkulima yale majani yote ayapange, kwa sababu kila jani lina bei yake, na lile pale lile hapa ndio jani la chini kabisa ambalo wakulima wengi maeneo mengi wanalitupa. Sasa wakitupa wanatupa ni hela.
Nao baadhi ya wananchi walioshiriki katika uzinduzi huo wamesema wiki ya Mwanakatavi itawanufaisha kwa kujifunza vitu mbalimbali ikiwemo ufugaji wa samaki.
Faida tunazozipata kama vijana na wananchi wa mkoa wa Katavi ni kubwa sana. Leo hii tumejifunza ufugaji, tumejifunza namna ambavyo tunaweza tukalima kilimo bora, lakini pia tumepata faida ya utalii wa ndani, kuangalia wanyama kama simba. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa wananchi wa mkoa wa Katavi, kwa namna ambavyo jambo limekuwa ni kubwa mkoa wetu wa Katavi, tuzikimbilie fursa, lakini tuje tujifunze ili tuende tukaishi katika maisha ya uasilia ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkuu wa mkoa wanatamani tukafanye, tukaondokane na umaskini, tujikomboe kiuchumi.
Yaani mambo kama haya zamani yalikuwa hayapo kabisa. Nimetembelea kwenye uwanja, yaani nimefurahika sana, nimeona samaki, vitu vingi, wanyama wapo tayari pale uwanjani. Nashukuru sana.
Kabla ya uzinduzi huo, mkuu wa mkoa wa Katavi alitembelea mabanda mbalimbali ikiwemo banda la kilimo cha tumbaku, banda la utoaji huduma za madini, banda la ufugaji wa samaki na utalii wa wanyama mbalimbali pamoja na mabanda mengine. Neema Huseni, Nipashe Digital.